Kwa mujibu wake katibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii John Chelimo, mradi huu wa kupanda miche 10,000 utahusisha jamii na kutumia mvua inayoendelea kupanda miche katika siku 7 zijazo.
Very important exercise which we do yearly because as a country the forest cover is less than 10%. We have not reached the 10% which is accepted international wise. So as a country, the government came up with achieving 10% starting from 2019, 2020, 2021, 20. Now we are going to high potential areas in terms of rainfall and also low areas.
Akielezea umuhimu wa msitu wa Aberdare katika sekta ya utalii na kama moja ya vyanzo vya maji nchini Kenya, Chelimo pia aliwataka maafisa wa serikali ya kitaifa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kupanda miti, akisema kuwa licha ya Wakenya kumiliki ardhi, wengi hawana hamu ya kupanda miti.
We are being told it's a water tower. There are five water towers in the country. One of them is this. Ingine ni Mount Kenya, Mount Elgon and Cherangani Hills. And many other water towers which are being, wananchi pia wanasema hapa lazima iwe protected. But the main five ones are the ones I have mentioned. One of them is this one. And the officers have enumerated the importance of this ecosystem. It is very strategic for the country. It is for the survival of the country in terms of hizo maneno wamesema, na nafikiri
Katika kaunti 47, kaunti ya Nyeri ina sehemu kubwa zaidi ya msitu wa nchi kwa asilimia 38, Elgeyo Marakwet na Baringo zikifuata kwa asilimia 25 ya misitu. Chelimo pia alisema kuwa Wizara ya Utalii itazindua mpango kama huo katika kaunti ya Nakuru Jumatatu wiki ijayo, ambapo watapanda miche zaidi ya 10,000 katika taasisi ya mafunzo ya wanyamapori ya Kenya Naivasha.
Lazima tumalize next week. And then after that we are also doing the same wise with the Naivasha Sanctuary, which is in one of our sagas, WRTI, that is a Wildlife Research Institute at Naivasha. They have set aside a sanctuary, which we need to plant some more 10,000 also.
Mkurugenzi msaidizi wa huduma za wanyamapori wa Kenya anayesimamia uhifadhi wa milima George Osuri akisema kuwa licha ya ushirikiano baina ya wizara za serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuinua msitu huo kwa asilimia 10 inayopendekezwa, msitu wa Aberdare bado unakabiliana na changamoto ya moto wa msitu na uvamizi haramu, wananchi wakihakikishiwa kuhusu njia bora za uhifadhi kama njia ya kuhakikisha kuwa serikali. Brian Nzioki.